Kwanza nimemsikia diwani anazungumzia malipo ya taa, kwamba watu wanatozwa hela kwa ajili ya taa. Watu wa Kagera na wafanyabiashara wa soko la Kagera, nataka niwaambie, mnaona hii barabara hii? Hii ni barabara ya kihistoria, ina zaidi ya miaka 280 hii barabara na hii miembe mnayoiona. Mpango wetu tukichukua halmashauri ni kuiwekea pavement hii barabara kwa kilomita 1 na kuweka taa, na jioni muwe na maeneo ya kufanya biashara zenu bila bugudha, wala hamtalipa hata senti 5. Kwa hilo wala msio na wasiwasi nalo, linakwisha mara baada ya uchaguzi. Jambo la pili, niliambiwa kwamba kuna watu walipata mafuriko kule Mgumile wakahamia huku, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawapa nafuu yoyote na hawana makazi mpaka leo. Tutakapochukua manispaa, tutamwagiza mwenyekiti wa kamati ya mipango miji atakayetokana na ACT Wazalendo atengeneze viwanja ili watu wote waliotoka Mgumile kwa ajili ya mafuriko wapewe viwanja, wajenge makazi yao maeneo yenye usalama zaidi. La tatu, mlikuwa mnasikia yale mambo ya kufunga ziwa, si mlikuwa mnasikia? Halafu uchaguzi umekuja, wamejifanya hamna kufunga ziwa, si ndio? Ili uchaguzi upite, si ndio? Na mnajua madhila mlioyapata wakati ziwa limefungwa mwaka jana, umaskini ambao uliingia kwenye mji huu miezi mitatu ambao ziwa limefungwa. Mimi nikiwa mbunge wenu, hakuna mtu atakayethubutu kufunga ziwa. Watayafunga huko hayo Manyasa, ma Victoria, mawapi. Hapa hakuna mtu atakayethubutu. Hawajafunga mwaka huu, hawatafunga tena. Mwisho kabisa, ninajua wasiwasi wa wananchi na mnajua mna madonda ya uchaguzi wa serikali za mitaa na mna madonda ya mwaka 2020 kwamba mnapiga kura alafu wanatupora. Nataka niwaambie, mwaka huu tumejipanga kweli kweli. Watu ambao wanafanya kazi kwenye chama haya maneno wanayajua. Tumejipanga, hakuna atakayethubutu kuingiza kura bandia, hakuna atakayethubutu kutangaza mtu ambaye hajashindwa. Tunataka uchaguzi wa amani, aliyepata kura nyingi ndio atangazwe na atatangazwa. Na nielewa vizuri, mshindi atafanyaje? Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha mnakwenda kupiga kura, sawa sawa.